Ni simu ya dharura kutokea katika kata ya Ambureni iliyopo katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha, ambapo baadhi ya wana CCM wanaodai kwamba wamepewa vitu kama rushwa na mmoja wa wagombea ambaye ni diwani anayemaliza muda wake katika kata hii ya Ambureni na kufahamika kwa jina la Faraja Maliaki, wamerudisha vitu hivyo ikiwemo mchele, sukari na sabuni katika ofisi za kata Ambureni, na hiyo ni baada ya kueleza kwamba walifika nyumbani kwa diwani huyo na wakagonga geti ili kurudisha vitu hivyo, lakini hakuwafungulia. Lakini wanaeleza kwamba wamechukua hatua hiyo kwa kuwa mwaka 2020 pia walishamlalamikia diwani huyo na Chama cha Mapinduzi hakikufanya kitu chochote zaidi ya kumrejesha na kugombea katika kata hiyo. Kwa hiyo wamerudi kwa mara ya pili katika ofisi hizi za CCM kueleza kwamba kama chama hicho kinapinga rushwa, basi wamerejesha vitu hivyo kwa chama hicho ili kimuonye na kuona kwamba sio mtu sahihi anayepaswa kuwa katika mchakato wa kurejeshwa kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2025. Hapa ni nje ya ofisi ya CCM kata ya Ambureni.
Namtaka katibu hapa.
Vitu vyake.
Namtaka katibu hapa mahali hapa. Ile
Tunampa. Tunamrudishia vitu vyake.
Katibu yuko wapi? Tunamsubiri katibu hapa. Mheshimiwa, sisi tumechoka na haya mambo.
Hiyo ofisi
Tulimpa miaka 5 hajatufanyia kitu chochote. Barabara jinsi unavyoiona. Sasa hivi akigombea na akipata huo uongozi atatufanyia kitu gani?
hatumtaki,
Hatumtaki, hatumtaki tena.
atatembeza vyakula vya watoto wetu tutarudisha.
Tumerudisha vitu vyake hivi hapa. Hivi hapa tumevirudisha hivi hapa. Hatuvitaki hivi hapa. Tumeleta kwa ofisi, tumeleta hapa ofisi ya CCM, hatuvitaki. Tunataka tuongee.
Tunataka diwani mpya. Tunataka diwani mpya. Hakuna mtu anayetaka Faraja.
Hatumtaki.
Hatu CCM hatutaki Faraja.
Hatutaki Faraja sisi.
CCM hatutaki Faraja.
Kwa viongozi wanaopenda rushwa hatutaki Faraja.
Hatutaki mchele na sabuni.
Atusaidie kitu chochote.
Tunamrudishia mchele na sabuni. Hiyo ni yatima. Hiyo ni yatima na sabasa. Hey. Mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, mwandishi wa habari anatangaza vyakula vya yatima kuoga watu wampe udiwani.
Anatunyanyasa kwanza sana sana hapa. Hatusikilizi wala ana muda na sisi zaidi ya kunyanyasika.
Hela ya Samia Suluhu imetoka.
Mimi kwanza yatima nikiwa kama Elieka Edward ninayo miaka mingapi?
Wanagana hatupe leo leo. Hatutaki. We, sikiliza, ile leo leo inatoka wapi?
95 mpaka leo hajanipa msaada wote.
Ile leo leo inatukausha damu inatoka wapi? Wenyewe wanatoa, wanachukua hela, wanakuja tunakopeshwa kwa njia ya leo leo. Kwa hiyo tumechoka.
Mwandishi wa habari, mwambie Faraja hatumtaki.
Mimi mwenyewe nadaiwa kila kona leo leo na nimeshaachana mpaka na ya CCM hatuvitaki.
CCM haimtaki Faraja.
Hivyo vitu. Tumerudisha hivyo vitu hatuvitaki. Hatuvitaki hivyo vitu tena.
Hapa hatumtaki, hatumtaki diwani.
Hatuvitaki hivyo vitu. Hatutaki.
Anagombea mara mbili, anatembeza vyakula vya watoto yatima.
Anatembea kwa nanga anapeleka michele. Bureni kwanza ametembezea michele. Mchele watoto yatima.
Tunamrudishia leo vyakula alivyotutembezea, tunamrudishia leo.
Hivi hapa apeleke watoto yatima.
Hivi hapa
Hatuvitaki.
apeleke watoto yatima.
Apeleke watoto yatima, hatuvitaki.
Yatima hatutaki.
Hatutaki vitu vya watoto yatima.
Wewe mwandishi wa habari, sikiliza. Mwandishi wa habari,
Hatuvitaki tena.
mwandishi wa habari, nisikilize mimi.
Mchele.
Tunamrudishia mchele wake, anachukua mchele ya watoto yatima anatembezea ili tumpe kura.
Watoto yatima jamani, laana, ni laana.
Ni laana hiyo, ni laana, ni laana.
Watoto yatima ni laana. Ni watoto yatima ni laana jamani. Ni laana jamani.
Anachukua mchele wa watoto wa shule anatembeza kijijini ili tumpe kura.
Unataka tufanye nini jamani?
CCM tumemkataa Faraja, CCM tumemkataa Faraja, CCM hatumpi Faraja kura.
Samia jamani, tusikie. Mama Dr. Suluhu Hassan tusikie. Mama wa taifa ndio tusikie jamani. Tumeleta mchele hapa kwa tukana, tumeleta mchele hapa kwa tukana gate alifu. Tumeleta mchele hapa, tumeleta mchele hapa CCM, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Meru, ofisi ya kata. Tumeleta ofisi ya kata kwa sababu kwake hatufunguliwi. Geti limefungwa.
Mchele aliosambaza kijijini.
Tunaambiaje chama? Tunaambiaje chama sisi kama sisi? Tumepasema kisimame imara.
Chague mwenye kura atapita awamu ya pili.
Mheshimiwa Rais, kama wanawake sisi tunatembezwa mchele ili tuuze utu wetu, Na mimi ni mwana CCM. Hiyo hatutaki. Tunataka kiongozi bora.
Jonas More ni katibu wa kata ya Ambureni CCM ambaye alifika na kuwakuta kina mama hao wakiwa wanapiga yowe nje ya ofisi hiyo, wakieleza kwamba hawamtaki diwani Faraja arejeshwe na chama hicho kugombea tena.
Katibu naelekea ameongwa. Katibu naona kama amepewa mchele, hajafungua ofisi. Tumekuja hapa kutoa hivi vitu. Tumekuja hapa kutoa hivi vitu. Hivi vitu. Mimi ni Muislamu, sitaki haramu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu ili vitu nani, sitaki nile haramu na watoto wangu. Vitu viko hapa, katibu sijui katibu ndio amekuja au ndio huyo alivaa helmet au. Nataka, sitaki haramu, vitu viingizwe huko, katibu wale na huyo kiongozi wake. Yaani amefunga gate, tutaingilia wapi? Tutaingilia wapi? Tutaingilia wapi? Tutaingilia. Tumeleta CCM kwa maana hapa ndio tufanya nini? Ndio hivyo. Huyu ni katibu, tunampa vitu, tunamkabidhi huyu. Hatutaki oi! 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 Tunamkabidhi vitu. Oi! Oi! Tunamkabidhi vitu vyake.
Sisi ni watu wazima, mama wangu. Kuja kupiga ukunga kwenye ofisi za chama inaleta maana ambayo sio nzuri.
Ni kama tumepiga ukunga kwa ajili hata huyu diwani tangu apate udiwani hatujaona maendeleo yote.
Hata sawa. Tunachokisema ni kwamba, sikiliza mama, tunachokisema ni kwamba nani amekwambia diwani anarudishwa?
Hakuna.
Nani anakwambia rais anarudishwa?
Alipostaafu mbona hajatupa maendeleo miaka 5?
Nani anajua rais anarudishwa?
Anagombea kwa sababu gani?
Nani?
Anagombea kwa sababu gani?
Anagombea kwa sababu gani?
Hata mimi sinagombea. Si haki ya kila mmoja kugombea.
Afadhali wewe ugombee.
Si haki ya kila mmoja kugombea. Kwa hiyo, ngoja tumalize. Tunachokiomba ni kwamba
Mimi naomba na katibu hapa.
mama yenu, mama nani?
Tuko na katibu wa chama hapa. Tunaweka hapa hapa.
Tunaomba hivi.
Tunampa katibu. Huyu ni katibu wetu.
Mwisho wa kikao hicho, baada ya kuridhishwa na maneno ya katibu, kina mama hao waliamka, lakini wakasema kwamba wanaviacha vitu hivyo walivyopewa na diwani huyo, ikiwemo sukari, mchele pamoja na sabuni, kisha wakaondoka. Kwa njia ya simu tumejaribu kuwasiliana na diwani Faraja ambaye alikubali kuzungumza kila kitu, lakini tulipomuuliza kuhusiana na swala la kugawa sabuni, sukari pamoja na mchele alikata simu.
Mwandishi
Habari ya Ambureni inaendeleaje?
Ambureni, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kujenga chama, lakini tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, japo tumestaafu, lakini tunawania tena kwenye kinyang'anyiro.
Umeshachukua fomu?
Nimeshachukua fomu na nimerudisha, na nasubiri wananchi wa Ambureni kuamua tena.
Umesharudi kwa wananchi kueleza kwamba umeshachukua fomu na unahitaji kurudi?
Bado sikurudi kwa wananchi kuwaeleza, lakini tunasubiri, tumeshajaza, tunawasubiri wananchi ukumbini.
Sasa ule utaratibu wa kugawa sukari, mchele pamoja na sabuni uko vipi? Faraja, dakika moja tu.
Na paki gari.
Unatuhumiwa kutoa sukari na
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.